Tunacho chombo cha utamaduni, tunaye afisa utamaduni. Kama kuna kijana anajisikia kwamba na yeye angependa kufanya vitu kama hivi, anakaribishwa. Anaweza kutuona, tukampa maelekezo tu, na ndio maana serikali ikatoa mtu kumwajiri kabisa, analipwa mshahara afisa utamaduni. Kwa hiyo hakuna haja yeye kuwa na kitu moyoni afa akakaa pembeni. Mimi nadhani kila mtu inategemea na kipaji, yeye ni mwigizaji au ni mwimbaji. Na ukiwa mwimbaji ukaenda kwenye kuigiza wakati mwingine inakataa. Lakini kama wewe ni mwimbaji, simama kwenye uimbaji na meseji yako itafika. Kama wewe ni mwigizaji, simama kwenye kuigiza na meseji yako itafika. Ili mradi ukae, utulie, utengeneze kitu kinachovutia watu, kitu kinachofanya mtu akione au akisikilize. Kwa hiyo nadhani ustadi uko pale kwenye kutengeneza kitu unachotaka kutengeneza. No, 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 no. Mimi sidhani kama ni kweli. Mtu una filamu, hata ukitaka kuja kwa DC karibu, una kitu chako nadhani kinaendana na ofisi ya DC karibu, unaona kuna jambo linatakiwa kuoneshwa la kihospitali, la kitu chochote, inategemea unataka kueleza nini umma.
Iselelei.
Sasa kama una jambo unataka kulieleza na linafanana na eneo nililopo au lililopo mtu yeyote, nadhani hakuna kikwazo chochote. Mtu yeyote atakachokuja nacho akinihusisha, niko tayari kuhusika.
Doze doze. Doze doze.
Iwe ni kuimba, iwe ni ngoma, iwe ni kuigiza, utamaduni wote mimi na support.
Niwaombe River Band dakika chache wamalize interview tuweze kuendelea.
Naweza kusema ni wangapi walioko sasa, aliyekuja kakosa. Kwa hiyo ni mtu tu mwenyewe, kama upo na unataka msaada wetu, tuko tayari kukusaidia. Kwa hiyo na kwa kuwa tumeanza na huyu, naamini Mungu atatusaidia na wengine wakiona, hata walioko Dar es Salaam mtajikuta wamekuja Kibaha, tuko tayari kuwapokea.
Wana.